Wapenzi watazamaji wa Platform Show, bado tunaendelea na ndugu jamaa na marafiki kuhojiana nao ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwenye sherehe hii ya Gentre na CC. Kabla yote, huyu ambaye mnamuona hapa ni mmoja kati ya familia kwa upande wa sherehe hii. Mama yetu ajitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina maarufu yule yule mwenye jina lake FFU Fidi Fosi, fanya fujo ujione, chokoza nyuki uone cha mtema kuni, washa moto kushinde kuzima, kanyaga mine ikuripue. HK dada wa kubanjuka Alima Katende. Kwao barabara ya 5 namba 1, kwake barabara ya 2 namba 19. Buyenzi aliwatwa ni wa mjini, alizaliwa Prince Reja Charles, alikoga maji ya Dahagwa, aliruka ukuta wa kuwasazi, alipiga kitenge. Yule yule mwenye jina lake dada wa kubanjuka Alima Katende.
Sasa jina ni refu mama yangu, sijui nichukue jina, nichukue lipi hapa?
Kwa kweli jina langu ni lirefu sana tena sana.
Na kwa nini una jina refu kiasi hicho?
Hilo jina nililitoa mkitabu.
Ulitoa mkitabu.
Kwa sababu mbele nilikuwa mwenyekiti wa salamu Amani Salam Club, bingwa wa salamu.
Sawa. Yaani kile kipindi chenu hicho mlikuwa mnawaka sana kwenye radio.
Bana, nilikuwa ninawaka sana, kila mtu alikuwa anataka muone FFU ni nani, FFU ni nani. Kila feti za mabingwa walikuwa wanasubiri mimi nisimame. Nikisimama watu wote wanapiga kelele, wo! Yule yule mwenye jina lake
Naam. Na FFU hivi kwa ni nani? Yaani mtu ambaye ana familia, ana watoto, ni nani hasa FFU?
FFU. Kwa kweli nashukuru ndugu mtangazaji, mimi FFU na familia tena kubwa, na watoto na nina wajukuu.
Okay. Watoto wangapi?
Mimi nina watoto 9, wajukuu wa 7.
Watoto 9, wajukuu 7.
Na
Naam, kwa upande wa bi harusi na baba harusi, Gentre na Sisi, wewe uko upande gani?
mimi ni mama yake mkubwa na baba harusi. Mama yake mkubwa na baba harusi.
Na namna ambavyo wewe ni ndugu kabisa upande wa baba harusi, inaonekana kabisa mnafahamu maandalizi ya sherehe hii nzima ilikuwaje. Tunataka tujue sherehe mliandaandaje.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa kweli sherehe gisi tuliandaa, yani tulipangilia mipangilio taratibu mpaka imefikia siku ya leo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tuliandaa vizuri sana sana katika familia, tulijipanga tena tukajipanga haswa. Sio ile sherehe unakufaga tu kuzibuka bila kujipanga. Naona kama we unaona vitu saa mvula. Gisi tulijipanga kwa kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kwa wale ambao wameonaona hapa, tumeona gharama kubwa imeenda. Kwa haraka haraka, hesabu ya hela ambazo zimeenda mpaka sasa hivi ni ngapi?
Kwa haraka haraka hesabu yenyewe mimi naona kwanza, gharama ya kwanza ilikuwa kwenye mboga.
Mboga,
Tulichinja ng'ombe mzima tukaulaza chini.
ng'ombe mzima
Kwanza ng'ombe mzima ule mkubwa ni milioni 5 6 6.
kabisa kabisa
Chukua sasa sale, chukua decoration, chukua makulachi. Makulachi. Anaona mpaka saa hizi ndo usiku hii watu wakingaliki wanajiserviri kwa makulachi.
kabisa, tunaona
Unajipakulia chenye unataka. Ujaze, ujaze, usijaze, hayo ni yako, tumbo lako. Na ukitaka ujiongeze.
haya wahusu nyinyi
Haya tuhusu, si tulishapangilia. Haya tuhusu, jaza sahani mpaka juu. Sisi tumejipanga mpaka saa hizi saa 1 ya usiku watu wakingaliki wanakula na wanajiongeza burudani.
Na tukiangalia namna ambavyo watoto wako walivyoingia, umewaonaje kwa namna ambavyo wamependeza, wewe umewaonaje?
Kwa kweli watoto wangu gisi wameingia, kwa kweli wameridhisha kila mtu, wameridhisha kila mtu. Na sisi wakati tumeingia na mama yake na baba harusi, kwanza palikuwa fanfare. Fanfare. Uliziona?
Zimelia, tunaingia, tunajikusana, tunajiamini. Yaani tumeingia tunajiamini kwa fanfare zetu.
Bwana, hii ni sherehe kwa namna ambavyo unaona. Hii ni sherehe unaweza ukaipa namba ngapi kwa mwaka huu?
Naipa nambari 1. Namba 1. Sijaona ingine kwa mwaka huu. Hii ni namba 1 na haijaisha, tukingaliki na sherehe.
Kwa nini haijaisha?
Tukingaliki na sherehe. Sherehe ziko, ila hii ya leo harusi zote hii nambari 1, namba 1.
Na tuliona mlifanya sherehe ya kwanza, hii hapa ni ya pili. Kwa taarifa nilizonazo wananiambia kwamba kuna sherehe nyingine ambayo inaandaliwa.
Ndiyo, haujakosea. Sherehe iko, tumeiandaa tena. Naona utakuwa karibuni karibuni yetu kwa hiyo sherehe.
Na kile ambacho tumekiona hapa, ambao wamekuja hapa ni mashahidi. Wale ambao hawakufika siku ya leo wamekosa nini?
Kwa kweli wamekosa vitu vingi sana. Fika ujionee, usiambiwi. Fika ujionee, wamekosa vitu vingi sana, ninawasikitikia. Ila wajiandae ingine, wafike waone vitu kama mvua.
Na tumalizie, watoto wako unawaambia nini? Ni kipi ambacho wazingatie kwenye maisha yao ambao wanaenda?
Watoto wangu mimi nawaambia, kwanza cha kwanza waikae chini kumsala, wamuombe Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mkubwa, Mungu ndio anamaliza kila kitu. Cha pili, wapendane, wasifati maneno ya watu. Maneno ya watu yanasambaratisha ndoa. Ndio kitu nawaombea, na Mungu awajaze roho za subira. Awajaze roho za subira hicho.
Mimi nashukuru kwa muda wangu, lakini kama kuna kaneno ka mwisho kakumalizia, karibu sana mama.
Nashukuru kwa kweli, mimi ninamalizia. Nashukuru sana kwa yale yenye tumeandaa, na nashukuru sana kwa wageni wenyewe wametufata. Hatuna cha kuwalipa, Allah ndio atawalipa kwa uwezo wake yeye Allah. Ndio hivyo namalizia hapo.
Nashukuru sana mama.
Na mimi nashukuru yule yule mwenye jina lake FFU Fidi Force, mtoto wa Prince Reja Charles, dada wa kubanjuka Alima Katende, Afrika nzima, dunia nzima. Mimi ndo FFU. Ukisikia wengine fake.